Nataka kuongelea ile mada yenye memba ameleta ati kama Wakamba ama kama Kalonzo anaweza toa William Samoei Ruto kwa uongozi. Bwana, nini nawasumbua bwana? Nataka kusema hivi, ukweli tusidanganyane. Kalonzo Musyoka hawezi. Kwanza tukiangalia Wakamba, Mkamba ni mtu huwezi fanya naye deal.
Aiye naye ni ukweli.
Mkamba ukifanya naye deal ujue utashikwa. Mkamba yeye kabla ukimwambia tunataka tuende tuibie mdosi, kabla mjaiba anaenda naambia Mkamba, anaenda naambia mdosi, akiangai Mjaluo amesema twende tukaimbe, na mimi venye napenda kazi siwezi iba, mimi siwezi kubali nikuibie. Sasa Mkamba hawezi kufanya deal, ndio kwa sababu unapata Mkamba yeye atakupatia, lakini shida kulinda ndio shida. Hata msichana Mkamba date utampatia date na atakuja on time, lakini shida yao Mkamba, hata ukioa uko na wasiwasi popote huko, unapigia jirani, umenionea bibi yangu, kwa sababu anytime yeye ni mtu anyimanangi. Mkamba hata tukikuja kumwambia kase wakwirwazi hata nenza biyu enenge kindu anakunenge anakukunenga nakupatia anakunenge for free, anakuambia hii kitu si sabuni, ukitaka kugonga ngonga. Nataka niambie mandugu zetu Wakamba, mkitaka mkuwe viongozi wazuri lazima mkuwe na msimamo kama kabila zingine. Unapata Mkamba yeye amekubali kufanyia mshahara kidogo, lakini avumilie miaka nenda miaka rudi, hadi muinda namwambia njora nini Wakwito, ukikufa utaleta mtoto Mutiso, ukikufa utaleta mtoto wako.
Mutiso, Mutiso, Mutiso.
Yaani yeye akikaa miaka nenda miaka rudi, baada ya akikufa ataleta mtoto wake, which means wao wamezoea vitu za cheap. Na mimi nataka nikuambie Kalonzo Musyoka, ukitaka uongozi si lazima ushikwe mkono. Ingekuwa mtu mzuri, hii ndio wakati wako, ungekuwa umetoka nje ujionyeshe unataka kiti ya president, lakini wewe unafuata migongo za watu, which means huwezi. Nikiongelea mambo ya Mount Kenya, ukweli leo tusemane tu ukweli, tumesupport Gachagua ya kutosha, lakini sasa pia lazima tumwambie ukweli. Gachagua, mimi nataka niambie Gachagua kama anataka kupeleka William Samoei ICC, yeye wa kwanza tangulie, William Samoei amfuate baadaye, kwa sababu huyu Gachagua mmoja yeye alichaguliwa kama vice president wa Mount Kenya na hakuna kitu amefanyia watu wa Mount Kenya.
Nasoma tu, siwezi enda nayo. Siwezi enda nasoma.
Mimi nataka niambie Gachagua, kama watu wa kwenyu wakutaki, na mimi kama Mjaluo nitakutaka kwa nini?
Acha nikuwekee security.
Mimi nataka niambie Gachagua, wacha siasa ya ukabila. Kiongozi mzuri apigi siasa unapiga. Hiyo siasa unapiga ilisha na wakati. Na sisi kama Wajaluo tumesupport wao wa Kikuyu miaka nenda miaka rudi.
Very good. Leo umerudi.
207 207 tulipigia 202 tulipigia Wakikuyu kura.
Very good.
Ikifika 207 Kibaki bali aturudishie mkono wakakataa. Sasa alafu 2022 hapa Raila alidanganywa aenda pande Mount Kenya, kumbe Raila alikuwa amevaa kala akateleza. Yeye kitu ilikuwa tumeletewa mama mwenye amevaa vitenge tupu, hakuna kitu aliletewa Raila Amolo Odinga.
Ule wa red. Si ameenda.
Mimi nataka niambie Wakikuyu, hata nyinyi tumewasaidia miaka nenda miaka rudi, ni wakati wenyu saa hii mnafuata nyinyi msupport kabila ingine.
Lazima afanye registration. Na huyu jamaa hajanimalizia huyu. Buda, wewe usisahau bwana. Wapi pesa wewe?
Saa hii mambo ya Kikuyu tulimalizana nayo, sisi hatutaki mambo ya Kikuyu saa hii.
Unanileta vibaya. Wapi pesa?
Kikuyu mkae kwa giza.
Wapi pesa wewe?
Wewe kama unajua ati inakuuma kwa sababu nani anapeleka maendeleo Nyanza na anapeleka Western, viongozi mwenye mlichagua wao wataki maendeleo, wao walipatiwa pesa.
Ngoja tu. Nitakushika. Okay. Wewe lazima afanye registration.
Sasa William Samoei wapeleka maendeleo ya nini?
Kesho nimwambie kama Kena Eh.
Na wao walitaka pesa, so walishapatiwa pesa. Wakina Kimani Ichung'wah walipatiwa pesa, wakachukua pesa, wataki maendeleo.
Chukue.
Na mimi nikiangalia mambo, kuna jamaa mwenye anaitwa Buka, mimi ndo nileta hiyo kitu. Mimi Buka alinitumia video. Ukweli mimi nataka niambie William Samoei Ruto, hata kama unapendwa hapa ama unapendwa wapi, William Samoei Ruto, Buka ni kama tu omena. Buka si big fish kama watu wengine. Buka ni kijana mdogo. Sasa kama mnatumia Buka uliwe, na sisi kama sisi tutafanyiwa nini? Sisi tutanyongwa. Bwana, tunataka tuambie kitu yenye mfanyia Buka. Buka ni kijana mdogo. Buka ni kijana mdogo mwenye anakujenga hapa bunge na anasimama na wanabunge. Lakini nyinyi viongozi wenye huko nje, hamjai kuja hapa bunge mkasimama na vijana.
Tunasema kitu mlifanyia Buka, hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni siasa mbaya. Mtu kila mtu, siasa ni interest ya mtu. Buka ana support mwenye anataka, si lazima support William Samoei Ruto. Na mimi nataka niwaambie nikimalizia, bwana, hata kama mnasema mnapenda William Samoei Ruto, lakini ukweli tuongeane ukweli. William Samoei Ruto huyu amefanya maisha imeenda, yaani kila mtu anatembea kwa barabara akiongea, hata kazi hakuna.
Eyawa.
Wewe kutoka penye mmesimama hapa watu ni January, hakuna hata saa zingine unaweza pata mtu hajaenda kazi, amekaa na anafaa alipe nyumba, alafu wewe unakuja una support William Samoei Ruto. Sisi mtu tunafuata aende nyumbani ni William Samoei Ruto. Na mimi nataka niombe Gachagua, kama Gachagua anaweza tuchukulia William Samoei Ruto ampeleke Hague, tubaki sisi na huyu mwingine bwana, mimi nitafurahia. Kama anaweza mpeleka Hague waende wote, mimi nitafurahia. Na mimi nikiongelea kitu ya EU, kitu ya EU mwachie watu wa EU wapange wenyewe, kwa sababu nyinyi mnaweza sema mzee atapata na kumbe atakosa.
Eyawa.
Lakini mimi nataka niwaombe tu, nataka niwaombe, hii kitu si rahisi. Mimi Raila Amolo Odinga, mimi najuanga anapitanga kila siku, lakini hii ameshaanza kuingiza baridi. Unajua mtu anasemanga tu siwezi, lakini Raila penye juzi nisikia akiongea ni kama hii kitu asha feel atachukua.
Eyawa.
Na mimi nataka nimuombe Raila, hata kama utapita raundi ataenda tu nyumbani upumzike, kwa sababu itakuwa aibu tena uende uanguke yu tena urudi hapo tuambie ati vitendawili.
Kwani ni Mungu.
Hii hapana mzee, wewe ukianguka huko yu rudi ukiende God Express. Hiyo na tumekwambia enda tu.
Baba akisema mambo tatu tu akirudi Kenya itakuwa imekuruma.
Mimi na hata mimi hata niende kwa mchawi, mimi siwezi mfuata.
Eyawa.
Tafadhali tutafute mtu mwingine. Asanteni.
Eh bwana. Goda goda. Ongea Kikuyu, watu wa Kenya wanasikia.
Naitwa Kagikuyu Godha kugodha, na tutaishi kugodha Ruto mpaka Ainzag azege azege Sugoi. Na ninataka niseme hii mambo ya Riggy G kuambia nani atampeleka ndonyo,
Ndonyo kumuuza, yani ndonyo ni yani kumuuza.
hii kitu yenye tunasema Riggy G, Riggy G, kitu yenye unasema utapeleka Zakayo nini ndonyo, mnafai muende mkiwa wote Mbwigze, mnafai muende mkiwa nyinyi wote Mbwigze hiyo ndonyo, because nyinyi ndio mlileta hii mambo zenye zinaendelea hii Kenya.
Tamreka ndonyo. Yani kumuuza.
Nyinyi wote ndio mliingia kwa ile deko na mnafai muende wote ndenyo mkiwa hivyo. Hakuna ati story zingine za kubonga.
Kwanza wewe ni Mkikuyu, mnyang'anya Raila kura miaka mingi hapa.
Hiyo ndio kitu yenye tunafai tunaongea. Venye uliambiwa uzege ukienda Sugoi au ukienda nini Maragwa Nyeri huko, the same way na huyu mwenzako na yeye azege. Na kama sio hivyo, nyinyi wote mnaenda hiyo ndonyo.
Ni nani atakaa hapo? Nani sasa? Nani? Bibi yako nataka nani?
Juu ile life yote hakuna haja tuishi tukiongelea wanasiasa.
Gachagua ama
Hao wanasiasa wote tutaishi kuongea na tutachoka. Leo nitakuja niongelee huyu,
ndio ina agenda.
Hapo dongan malo.
leo nitakuja niongelee Riggy G, kesho nikuje niongee Zakayo. Hakuna kitu yoyote hao Zakayo watakuja wanipatie juu ya meza yangu.
Ndio.
Hakuna mtu mwenye atakuja aniekee kiroma.
Bana ngani changa.
Na ndio unasikia nasema wote waende hiyo ndonyo, because hao ndio watu wenye wanakuja wanatuua.
Maro.
Lakini sio Raila. Usiongee kuhusu Raila hapo.
Hello.
Mimi mwenyewe nafungiwa nyumba, mimi nafungiwa nyumba, lakini nitakuja hapa niongelee mtu yoyote mwenye hata inisaidia.
Bado niko kwa mkutano sijamaliza. Mi niko kwa mkutano ya kisiasa hata saa hii. Si unasikia bado niko kwa kelele.
Mimi mtu mwenye anaweza nisaidia ni Mkenya mwenzangu penye yako nje.
Wacha tu nitakupigia nikishapata nafasi. Nitakupigia.
Na ndio nasema mtu yoyote mwenye atatokea aseme mambo ya ndonyo, wote washikanishwe, hizo kunguni zote zipelekwe huko.
Nitakutumia baba, kaa tu mpole, naenda kukutumia. Kaa tu mpole, naenda kukutumia please.
Juu mimi hata hakuna mtu yoyote naona kuna faida kwetu sahi kama Wakenya.
Nakutumia leo, nakutumia leo.
Nobody has anatuletea faida yoyote. Juu ukiangalia wanasiasa wanakujanga wanatubeba vidogo vidogo hapa, akupatia mkuchu tu ya Roas ama ya Wanchweza, hiyo ndio kitu yenye atakuja akujenge.
Maride kuma walo. Bana notera gang'wech ot nigi duka.
Kesho yake hakuna kitu yenye atataka kujua venye unapitia. Kama Ruto yeye mwenyewe, hata leo ndamuita tu jina yake. Ruto yeye mwenyewe alikuja kwa meza akachocha mraia, akawaambia ndawafanyia bottom up, nitaangalia mama mboga, ndafanya nini. Akaenda akadanganya watu wa kanisa kwa kila kitu, mraia ndio imebaki katikati. Ndugu, tuangalianeni kama mandugu. Hakuna place imefika Tulikuwa tunaheshimu hao wanasiasa. Leo tutakuja tupige hapa tuseme na nini mtu mzuri, ati ni mweupe kama pamba. In fact of all, hakuna kitu yenye atatusaidia nayo tukisema ni mweupe kama pamba. Huyu Ruto ni lazima azege. Juu hakuna kitu yote atatusaidia nayo juu ya meza. Saizi ni high time kama Wakenya tumefika tujue, tumeerevuka kama Wakenya. Tujue ni nani tunafai kuchagua. Hizi kunguni zote zinajitokeza ziende. Hawa. Hizi kunguni zote wachaneni Kalonzo akina nani, hakuna mtu yoyote atatusaidia. Wachana waende, kuna malaika Mungu ataleta.
Si malaika ni Raila.
Hakuna, hatutaki sijui Raila nani. Nimesema wanasiasa wote, hizi kunguni zote za kitambo zote ziende.
Na Mungu akileta Raila, Mungu akileta Raila,
Unaona? Hizi kunguni zote ziende, hakuna mtu yoyote atatusaidia.
Mungu akileta Raila, jibu hiyo.
Yeye hata hakuna kitu yenye atatusaidia nayo.
Mungu akimleta
Mimi nimesema mtu yoyote ule wa kitambo hakuna kitu yenye atatusaidia nayo.
na si Ruto, Mungu ndiye ameleta.
Mimi nasema kuna mtu labda ako pahali God amecreate.
Hawa tu wanatupimaga akili hawa.
Kuna mtu tu ako pahali God amecreate tu kwa kona. Kuna pahali God amecreate mtu, na huyo mtu ndio tunafai tunasikiza, tunagodha juu God ndio ako pale juu ya meza. God ndio tutapiga tu magoti atuondolee hizi kunguni zote. Hizi kunguni zote ziende hiyo ndonyo, juu hakuna kitu yoyote zinatusaidia nayo. Juu mimi nawaambia life ni hard.
Mjoko kawuono in gi deal mar ng'a?
Life ni hard, na ni hizi kunguni ziko hapa.
Wagone ng'ano piny.
Mnaona hizi kunguni ziko hapa, hizi zote ndio zinatupatia life
Mjoko biare.
Summarize, summarize.
ngumu.
Juu unajirudia.
Hao ndio wanatupatia life ikuwe ngumu, na nasema nitoka Gikuyu godha tena.
Ne mjoko.
Mpaka Ruto azege na tunago.
Mjoko.